Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chanjo hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara amewaondoa hofu wananchi wa mkoa huo na kusema kuwa hakuna mwananchi atakayelazimishwa kuchanjwa chanjo hiyo, bali kila mmoja atachanjwa kwa hiari yake.
Hizo antibiotics tunazokunywa, paracetamol nyingine, dawa za sindano, na wale ambao wanapinga chanjo, wakati fulani ukimsikia ameumwa, unaona amelazwa kwenye kitanda, anapigwa drip, atapigwa sindano, lakini hana nafasi ya kumhoji yule daktari kwamba hii imetoka nchi gani. Kwa mimi nafikiri sisi viongozi na wananchi tuendelee kupeana elimu, na kwa wale ambao jambo hili halijawakuta au wale ambao hawako kwenye nafasi ya kujua kinachoendelea kwenye hospitali zetu, wanaweza kufikiri ni jambo la mzaha sana.
Katibu tawala wa mkoa wa Mara amesema kuwa mkoa umepokea chanjo 25,000 ambazo ni kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mara.
24 na sisi Wanamara, mkoa wa Mara tumeweza kupokea chanjo takriban 25,000 kwa ajili ya wananchi wa mkoa wetu wa Mara. Kupitia wataalamu wetu tumeweza kutenga vituo 22 ndani ya mkoa wetu kwa kuanza navyo ambavyo vitasaidia kutoa huduma hiyo katika mkoa wetu, lakini tutaangalia mahitaji kadri muda utakavyokuwa unaendelea, basi tutaongeza vituo vya kutolea huduma hizo kadri ya mahitaji yatakavyokuwa yanajitokeza.
Akiongea mara baada ya kuchanjwa chanjo hiyo, askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila amesema kila chanjo ina madhara yake, lakini hakuna sababu ya kuogopa.
Wajibu wetu wa kutunza afya na haki yetu ya kutunziwa afya na kutunza afya. Haya mambo mawili nayaona yote yanaendana pamoja. Tulitumie, tusiwe na hofu juu ya kuchanjwa. Tunapoondoa hofu juu ya kuchanjwa, chanjo naamini itafanya kazi vizuri. Tukiwa na hofu juu ya chanjo, basi hofu hiyo itaendelea kututafuna.
Mganga mkuu wa Mara amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi katika vituo vilivyoainishwa ili kuweza kupata chanjo hiyo.
Amesema katibu tawala wetu wa mkoa, na naomba niwatoe wasiwasi, chanjo hii ni salama. Naomba tuepuke sana habari ambazo sio rasmi, sio habari za kitaalamu, lakini sio habari ambazo zimefanyiwa tafiti.
Kutoka Mara, Veronica Modesti, Tumaini Habari.